Yes, good evening everyone. I hope mko sawa. I hope mko fit. Eh? Unajua jana nilipost, juzi nimepost picha video Facebook. Watu wana ni inbox, kwa inbox yangu wananiambia, "Wachana na Ruto, keep Ruto out of your mouth." Alright, nimekubali na sitawahi mtaja tena. Kwa any video yenye nitakuwa na make, hamtasikia tena nikitaja Ruto. But mi nikikuja hapa mostly sio politics huwa napiga ama hakuna mtu huwa ninapiga, ni maswali tu najiulizaga, some few questions ndizo huwa nauliza tu myself, na ndo huwa nauliza Wakenya, ili next time hatutaki kuwa deceived kama vile tumekuwa deceived for the last 10 years. Wakati wa Uhuru corruption, wakati wa Ruto corruption, na ndio imezidi kabisa. Juzi ama jana tuliona State House kumekuwa ni kama afisi za UDA ama headquarters za UDA, and that's right because huyu president wetu Rais Ruto alichaguliwa na chama cha UDA na State House. Hata State House ukienda unapataga kuna bendera ya UDA because hii ndio chama yenye inatawala, so akona right ya kufanyia mikutano huko, it's okay. But some rumors are saying, sikia watu wanasema kila mtu alikuwa anaingia huko, any aspirant mwenye aliingia huko alikuwa anatoka na 20,000. 20,000 times 12,000, hiyo ni 240 millions. 240 million zilienda hivyo, zilikunywa maji. And some things ama some question zenye mimi naulizaga nikiwa very disappointed is, do you know grade 10 transition haijakamilika? Watoto wa grade 10 wako nyumbani, hawajaweza kuimplement hiyo grade 10 hadi ikuwe stable. Yet there is a lot of wastage. Pesa zinapotea kila saa, pesa zinapotea kila wakati, handouts zimekuwa mingi from both governments and the opposition. This time vijana, the reason tunawaambia mchukue kura is so that mkaweza kuchoose the responsible leaders, because the leaders we are having now, they are not accountable. Wastage of finance, wastage of money, our tax, and hii serikali of today ikiongozwa na Rais Ruto, hawa watu ni werevu sana, and I would like young peoples, young generation, Gen Z mnajiita hivyo. Mwezi wa tatu IEBC inaenda kufungua portal, wanakuja mashinani for wanaita mass voters registration. Make sure umechukua kura. Hata mimi lazima niende niangalie kama kura yangu bado kila kitu. I want to confirm if my voter is iko eligible, iko fiti kabisa. Ndio ikifika mwezi wa tatu mimi nitakuwaga nakuja hapa na shoot video yangu nikiwa nimeshika kura hivi, because lazima tuambie hizi vitu tukitwe in practicals. Lazima we must choose the responsible leaders. Kiongozi mwenye anasikia watoto hawaendi shule halali, kiongozi mwenye anasikia health system haiwork, huyo kiongozi hapati usingizi because people are dying everywhere. Watoto hawaendi shule, hakuna kitu inafanyika, corruption, handouts, tricks, lies. Hizo tu ndizo tunashuhudia saa hii. So Kenyans, I want to wake you up because some of us tumelala. Hmm? Wanakuja wanawapea maharagwe, wanawapea chakula. Mliona kule Gatundu watu wanatupiwa maharagwe chini chini, wanaokota kama nguruwe. Is this the country that we need? Is this the future yenye tunahitaji? Where are we heading to as a country? Where are we heading to? If this is the kind of behavior, pia sisi wa citizen tujiulizeni tu maswali, pia sisi tuko na shida.
Shida hata sasa sio viongozi, nimekuja kuona shida ni sisi raia. We are our own problem. Sisi ndo tunajiletea hizi shida zote. In fact, if mtu anaweza kukumwagia maharagwe tu hapo uende ukaokote kama nguruwe. Tunataka kujirudisha to the same mess yenye tulifanya 2022. In fact, instead of rectifying things, instead of correcting things the right way, we are going to make, tukicheza tunaenda, in fact we don't have a country. Na tukicheza manze itaenda, tukicheza itaenda, tutakuwa tukijiuliza tulifanya nini, ni nini tulifanya. Tujiulizeni maswali kama citizens of Kenya, kama raia wa Kenya, tujiulizeni sisi wenyewe, ni sisi shida ama ni viongozi? Because I have come to realize, ai, viongozi hata sio shida, sisi wenyewe corruption ni sisi tunaianza. Tunasema serikali, oh corruption, oh corruption, na sisi wenyewe ndo tunaongoza kwa hiyo corruption. The moment tunakubali kupatiwa handouts for the exchange, unapewa handout, wewe unapatiana kura, unapewa handout, unaenda unashangilia mtu. That is corruption. So citizens, people of Kenya, ni sisi tuko na shida. Let us try to elect responsible leaders, viongozi ambao wana uchungu wakiona nchi yao inaumia, viongozi ambao hawako ready kuona Kenya ikiangamia. That's the kind of leaders wenye tunahitaji. Hao ndio viongozi wenye wanahitaji kupeleka Kenya mbele. Lakini sisi tukikuja tu tuchanganyikiwe hivi, tutasemaga tulikuwa na nchi hapa, tutakuja kuregret, tusemage hapa tulikuwa na nchi. So let us be careful, Kenyans. Let us not repeat the same mistake yenye tulifanya. Let us avoid the tribal politics yenye tunakuja hii sijui kabila hii, sijui kabila hii. No, usikubali na usiingie kwa hiyo mtego yenye wanasiasa wanataka kutuingiza. Mambo ya clashes na vita tumekataa, hatutapigana tena kwa ajili ya nyinyi viongozi. This time round watu wamechanuka, hakuna mtu atainukia mwenzake kwa ajili yako we kiongozi. Watu nyinyi vijana mnaenda mnauawa huko kwa kichaka, watu wanaenda wanapigana vita, whereas mwenye unapigania yeye anapanda kwa chopa akiwa Dubai tu anaangalia news akiwa na simu tu anawachekelea. Ako Dubai, amewacha hapa, amewapiganisha. This time round, please Kenyans, young people, msikubali kupigana kwa ajili ya kiongozi yeyote. Wacha wafanye mambo yao, mwenye atashinda ashinde, mwenye atashindwa ukubali roho safi, uende nyumbani ukiendaga. Follow my page, follow my YouTube, subscribe to my channel at WANGECI PETER. Thank you so much.